Dogo dogo dogo, njoo njoo njoo. Dogo vipi?
Poa.
Unaelekea wapi?
Naenda kule kuogelea.
Hiyo tabia ya kwenda kuogelea kwenye kile kibwawa kule, acheni hiyo tabia, umesikia? Sasa hivi watu wanapotea mara kwa mara kule bila mpangilio na yoyote. Haijulikani kwamba ameingia mnyama gani kwenye kile kibwawa, umeelewa eh? Juzi nilikuona kwa dada yako. Alafu ambie marafiki zako pia wasio wanaenda kuteka maji kwenye kile kibwawa, umeelewa eh? Anatembea nyumbani. Mji ushaharibika sasa hivi. Mambo yashakuwa mengi sana.
Ila umeniuzi kitu hicho kimoja tu. Umechelewa kufika.
Nisamehe baba, sirudi tena.
Sio nafanya sasa kusudi namna hiyo. Ili mwenzako najiumia sana kwa ajili yako. Usinifanyie hivyo sana. Mimi nimekusamehe. Ila usirudie. Sawa.
Hapo hapo wetulia, we kushoto mikulia, wengine wa nini? Pengine pa nini? Vingine vya nini? Vingine vya nini? Wengine wa nini? Pengine pa nini? Vingine vya nini? Pengine pa nini? Nakupenda milele paka kesho. Milele. Ooh, msema kweli ay, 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 ay.
Sister, samahani nakuomba.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima, si wewe?
Mzima, tuko poa kabisa.
Tuko poa.
Samahani kama nakukumbuka hivi.
Hapana, mbona mimi sikumbuki.
Unikumbuki?
Eh.
Ah, kwani unaitwa nani jamani?
Mimi naitwa Najma.
Najma.
Yeah.
Oho. Ah, Najma, samahani, naweza kupata mawasiliano yako angalau tuweze kufahamiana zaidi?
Sawa kama itawezekana.
Aha. Ah, kwa nitashukuru.
My dear, nini unafikiria? Mi kwako shajifia.
Asante.
Nimezama mazima, nimezama mazima, nakuambia chochote nitakufanyia, hapo hapo wetulia, we kushoto mikulia, wengine wa nini?
Nashukuru. Bye.
Pengine pa nini? Vingine vya nini? Vingine vya nini? Wengine wa nini? Pengine pa nini? Vingine vya nini? Pengine pa nini? Nakupenda milele paka kesho.
Wako wapi? Wako wapi sasa dogo?
Sasa udogo likizo yake imeisha, inatakiwa aje huko.
Ah, we mwache aje. Sababu hata hivyo tupo wawili tu, kwa maana akija atatupa faraja.
Atakuja, ile imebaki wiki moja tu aje.
Ah, imebaki wiki moja tu. Sawa, mwache aje.
Haya, sawa.
Nani huyo?
Mimi kidogo kidogo nakutafuta. Unasema rafiki yako.
Huyo nani unaongea naye? Rafiki yangu. Rafiki yangu yupi?
Sadi.
Sadi. Ah, rafiki yangu Sadi huyo kipindi kile.
Eh.
Vipi? Anakuja lini jamani?
Anakuja wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Mm.
Du, anatokea kule mjini kule.
Eh.
Ah, au jamani basi akija ambia aje kunitembelea. Maana kitambo.
Usijali, nitamwambia.
Eti basi poa, msalimie sana.
Mm. Haya, haya.
Haya sawa sawa. Sasa.
Haya.
Haya.
Manake bwana. Kudadeki.
Ndio vipi, mbona sikuelewi? Stress kibao, mawazo, maneno mengi, vipi?
Ni utawala mwanangu. Ujipo vipi? Ni kuna demu fulani hivi. Unajua ile demu fulani namgaramia nini, afu dakika mwisho nasikia maskindo maskindo ovyo ovyo yani.
Hebu subiri kwanza. Kwa umetoka kule kote, malalamiko yote unalilia demu tu.
Unajua ipo vipi mwanangu? Mimi katika mishe zangu mwanangu jana ile mitaa kati hapo kwenye kupiga piga mishe mishe zangu mwanangu, kuna dogo kaja kunifuata kaniambia hivi, bwana mtu wako kuna jamaa hivi ana videvu ndevu yupo naye. Unajua ile kanishika nginja nginja mwanangu. Natembea mpaka pale mwanangu tunafika. Shangaa mwanangu hakuna chochote. Unajua angalia angalia kila kona mwanangu hakuna chochote. Sasa dakika ya mwisho mimi katika akili yangu mwanangu, wiki mbili nyuma nimekuja kusikia nisikia skendo ule mtu wangu nini, kuna mtu atoka naye videvu. Unajua kwa hiyo yale matukio nakuja kupata ya kuna jambo linatokea. Sasa dakika ya mwisho mwanangu ndio kitu kinanivuruga akili.
Hebu subiri kwanza. Maana unaingia less sana, nashindwa hata kuchukua kipi niache kipi. Sasa utamwaminije huyo mtoto? Mtoto kakuletea taarifa, umesema ni chari. Sasa toka lini mtoto akajua mapenzi ni nini?
Ipo vipi? Hiyo kitu sio mara moja. Yaani mitaa ya katikati hivi kuna jumba fulani hivi la jamaa fulani hivi bonge bonge mwanajeshi alijaisha lipo mitaa kati. Unajua? Sasa kanishika hivi mkono tunaenda mpaka pale.
Hebu subiri kwanza. Umesema jumba halijaisha.
Kuna jumba halijaisha jamaa fulani hivi mwanajeshi, yani ana mwili mwili bonge bonge.
Pale kwa Mzee Juma.
Kwa Mzee Juma. Depo vipi?
Nakupata.
Sasa kunishika ile mkono naenda pale mwanangu, wewe sioni chochote. Unajua afu dakika ya mwisho nikifikiria kwa nyuma hivi, yani wiki mbili nyuma nisikia skendo
Umesema kwa Mzee Juma?
kwa Mzee Juma.
Lile jumba bovu lile.
Ile jamaa fulani hivi puto puto hivi, mwanajeshi kajenga nyumba yake bado haijaisha.
Yes, nampata. Wewe usinipeleke jela mimi. Huyo demu ni nani? Inaonekana nakuumiza sana moyoni.
Yaani acha mwanangu.
Itakuwa ni mzuri sana eh?
Yaani demu mwenyewe kwanza ukimwangalia mwanangu, yani utawala kinoma. Mademu fulani hivi anaitwa Naila. Mweupe mweupe hivi.
Nilam?